Zoezi la kuwaondoa wafanyakazi wenye vyeti feki pamoja na wale wa darasa la saba limekiathiri kwa kiasi kikubwa chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE kutokana na wanachama wake zaidi ya 9,000 kukumbwa na zoezi hilo na kusababisha mtaji wa chama hicho kupungua. Katibu mkuu mtendaji wa chama hicho Heri Mkunda anasema baada ya kuathiriwa na zoezi hilo, kwa sasa wanaangalia namna wanavyoweza kupata wanachama wapya, hususan wale ambao wameanza kuajiriwa kwa sasa na serikali.
Tumepoteza wanachama wengi sana ambao wamepotea kutokana na hili tikisiko la vyeti feki, lakini vile vile na wale watu wa darasa la saba. Chama chochote cha wafanyakazi, chama manake ni wanachama. Ukiwa na wanachama wengi manake chama, sisi kama chama kwa kweli tumeathirika. Na sisi kwa mfano kama chama cha TUGHE tumepoteza jumla kama watu 9,000 hivi ambao walikuwa ni wanachama wetu, wamepotea kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika na serikali, especially kwenye kupunguza wanachama ambao ni kwenye vyeti feki, darasa la saba, lakini wengine ambao walikuwa wameweza kuondoka kwenye system kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo sisi kama chama sasa hivi tunafanya efforts mbalimbali za kuweza kuwarudisha wanachama, especially kwa wanachama wapya ambao wafanyakazi wapya ambao wanaajiriwa sasa hivi. Tunafanya jitihada za karibu kuweza kuwarudisha karibu, tuwe nao ili tuweze kuongea nao na kuwaonyesha umuhimu wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo kwetu sisi wanachama ni mtaji, lakini vile vile wanachama ni nguvu.
Awali akifungua mkutano wa Baraza Kuu la TUGHE Taifa, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali na afya amebainisha madeni mbalimbali ambayo wanaidai serikali, ambapo amesema kucheleweshwa kulipwa kwa fedha hizo kumechangia kuyumbisha uendeshaji wa chama hicho.
Na idai serikali milioni 480 na pesa hizi zimeshahakikiwa na kwamba ni deni halali, serikali haijaweza kutulipa mpaka sasa, na kimsingi pesa hizi zinakwamisha uendeshaji wa chama chetu, na kama ambavyo tuliona katika ufunguzi kwamba serikali inatudai pesa milioni 100 na milioni 100.1, na pesa hizi ni za wale watumishi ambao wa vyeti feki na watumishi wa wenye vyeti vya darasa la saba ambao makato yao yalikuwa yanakatwa. Kimsingi serikali inatudai sisi, lakini sisi tunatambua pesa zile wale watumishi ndio ambao walikuwa ni pesa ambazo zilikuwa za kwao.
Naye kaimu mkurugenzi uendeshaji mfuko wa NHIF Christopher Mapunda akaeleza namna anavyopata changamoto katika kupanga bei za madawa ikiwa wana sehemu kubwa ya wanachama wao katika chama hicho.
Kutekeleza swala zima la bima ya afya kuna changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni uwepo wa msongamano katika vituo vya huduma, kitu ambacho kama mfuko tunaendelea kukaa na watu wa huduma na kuwashauri namna bora ya kupunguza msongamano ili wanachama waweze kupata huduma kwa haraka na kurejea kufanya kazi. Lakini changamoto nyingine ni swala zima la kutokuwepo kwa mdhibiti wa bei za matibabu nchini, ambacho kwa kweli sisi kama mfuko tunapata changamoto wakati hasa wa kupanga bei za matibabu.
Kikao hicho cha Baraza Kuu kimeshirikisha wanachama kutoka matawi mbalimbali ya TUGHE yaliyopo nchini, ambapo pia wamejadili mikakati mbalimbali ya kuhakikisha chama hicho kinazidi kuendelea.